Asifiwe. Tupungiane mikono. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ninapenda kuwashukuru watoto ambao wamekwisha kuimba. Wameimba wimbo mzuri kwamba tupendane sisi kwa nini? Kwa sisi. Mungu aweze kuwabariki hao watoto pamoja na walimu ambao wamewafundisha wimbo mzuri sana. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ni mara yangu ya kwanza sasa kusimama tena katika kanisa hili la Ushindi katika mwaka huu wa 2021. Namshukuru Mungu ambaye ameniwezesha baada ya kuwa nimeenda likizo na nimerudi salama, na sabato hii ya kwanza ndiyo ambayo nipo hapa Ushindi kwa ajili ya kuleta neno la Mungu, lakini vile vile nawakaribisha na watu mbalimbali ambao wanatufuatilia kokote ulimwenguni. Mungu aweze kuwabariki sana. Kwa sababu leo ni sabato yangu ya kwanza ambayo nimekuwepo, niko hapa Ushindi, nimeamua kwamba tuweze kujifunza somo moja ambalo inawezekana unalifahamu au usilifahamu, lakini ni muhimu kwa maisha yetu sisi wa Kristo na muhimu vile vile kwa ajili ya kazi ya Mungu. Somo lenyewe linasema, Biblia inasemaje kuhusu zaka na sadaka? Inawezekana unaelewa vizuri, lakini sio vibaya tena ukiweza kusikia kile ambacho Biblia inasema kuhusiana na zaka na sadaka. Sijui kama utaweza kuona, lakini wale ambao mna macho mazuri mnaweza mkaona. Tunaposema zaka, zaka ni nini? Tunaposema zaka ni 1 ya 10 ya mapato yetu. 1 ya 10 ya mapato yetu. Na unaporudisha zaka unafanya tendo la ibada. Unaporudisha zaka unafanya tendo la ibada. Na kurudisha zaka ni tendo la utiifu. Utiifu na utambuzi kuwa Mungu ndiye mmiliki wa mali zote tulizo nazo. Kwa hiyo unapokuwa unarudisha zaka unafanya utiifu na unasema, Mungu, wewe ndiye ambaye umeniumba, mimi sikujiumba mwenyewe, vyote nilivyo navyo ni mali yako. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo katika maisha yetu yote tunapoendelea kuishi, tukumbuke kwamba tunawajibika kurudisha zaka. Tunawajibika kurudisha zaka. Kwa hiyo zaka ni takatifu. Zaka ni mali ya Mungu. Na Mambo ya Walawi 27 fungu la 30 anaweka wazi kabisa. Anasema tena zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana. Na kuna mtu mmoja ambaye tunaona mfano wake alirudisha zaka ni Yakobo. Wakati anakimbia amefukuzwa na ana hofu ndani ya maisha yake. Esau anamtafuta, akawa anakimbia anaenda kule Harani kwa ndugu yake. Akafika mahali Mungu akajitokeza kwake, na katika mambo ambayo alimwahidi Mungu akamwambia, ukisoma Mwanzo ile 28:22 anasema, katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Huyo alikuwa ni Yakobo. Lakini katika Biblia tuna mifano ya watu wengi ambao walikuwa waaminifu katika zaka. Kwa hiyo kama ambavyo nimekwisha kuambia, zaka yaweza kuwa mbegu ya nchi, matunda ya nchi, matunda ya nchi. Una biashara yako, umelima machungwa, unauza pale, kuna zaka ya Bwana. Na zaka ni 1 ya 10, 1 ya 10 ya faida yako, unakumbuka kumrudishia Mungu zaka. Una wanyama, una ng'ombe, una kondoo, una nini? Katika wale kondoo na ng'ombe na mbuzi pale kuna zaka.
Moja ya kumi ya wale wanyama wako ni zaka. Mboga za majani, unafanya biashara ya mboga za majani, pale kuna zaka ya Bwana. Na mshahara, na wengine sasa tunaingia katika wiki ya mshahara. Kumbuka kumrudishia Mungu nini? Zaka. Unapata mshahara wako shilingi 100,000, na katika ile 100,000 pengine sasa take home inaweza ikawa labda ni 90,000, kwa maana pengine unakatwa kodi. Sasa usimrudishie Mungu 9,000. Mungu hawezi kuwa wa chini. Kumbuka ni shilingi 100,000, mrudishie Mungu shilingi 10,000, sio shilingi 9,000. Kwa hiyo tuwe makini hapo katika hilo. Marupurupu, unasafiri umeenda mahali fulani, kuna vitu vinaitwa per diem allowance. Bwana anatubariki sana. Kumbuka katika per diem yako, katika allowance yako, hapo kuna zaka. Haleluya, hapo kuna zaka. Kwa hiyo ndivyo inavyokwenda. Kwa hiyo zaka ni yote ni moja ya kumi ya vitu hivyo ni vitakatifu kwa Bwana. Sasa zaka ilitumika katika nani? Katika Agano la Kale. Katika Agano la Kale zaka ilikuwa kwa ajili ya watumishi wa Mungu ambao walikuwa ni Walawi. Walawi ndio walikuwa wachungaji wakati huo, hawakutakiwa kufanya chochote. Na tunaambiwa kwamba Mungu aliwaagiza wana wa Israeli kwamba watoe zaka, na hii zaka ingesaidia katika kuwafanya Walawi waweze kuwatumikia vyema. Habari gani katika Agano Jipya? Paulo naye anatueleza maneno haya katika Wakorintho ya kwanza 9:13 na 10. Wale waihudumiao madhabahu huwa na fungu lao katika vitu vya madhabahu. Na Bwana vivyo hivyo ameamuru kwamba wale waihubirio Injili wapate riziki kwa hiyo Injili. Wale wanaohubiri Injili. Katika kuhubiri Injili kuna wainjilisti, kuna wachungaji na watu wengine mbalimbali ambao wamewekwa kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo hii zaka ni kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu ifanikiwe, uinjilisti uende mbele, wachungaji waweze kupewa mishahara ili waweze kuwahudumia watu wa Mungu vizuri. Maana kama watumishi wa Mungu hawataweza kutoa zaka, basi kazi ya Mungu itaweza kudorora. Kwa hiyo hilo ni jukumu letu, na Bwana ameamuru kwamba iweze kuwa hivyo. Roho ya unabii inasema nini kuhusiana na zaka? Katika kitabu kinachoitwa Testimony to the Church volume 6 ukurasa wa 391 anasema, swali linaulizwa, je, ukiwa katika deni, mtu amekukaba, anakuja nyumbani kwako anasema, aisee, hukunilipa, lete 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 changu changu changu, hukunilipa. Sasa je, unaweza ukatoa zaka kwa ajili ya kulipa deni? Na wengine tuna madeni mengi. Je, unaweza ukafanya hivyo kwa ajili ya kulipa deni? Mtumishi wa Mungu anasema mtu yule ambaye yuko katika hali mbaya na kujikuta yeye mwenyewe katika deni, asichukue sehemu ya Bwana kuondoa deni lake kwa ajili ya mtu mwingine. Atambue kuwa kwa kuzuia sehemu ya Bwana anamnyang'anya mpaji. Kwa hiyo usichukue ukasema nimekabwa, nimekabwa, sasa ngoja nitoe. Usijaribiwe. Wengine wanajaribiwa, wanasema huko baadaye nitalipia huko. Usijaribiwe kufanya hivyo. Wewe tu muombe Mungu, Mungu nisaidie, nina madeni haya na haya, Lakini mimi ninarudisha kilicho chako, kilicho chako. Ni hatari kuwa na madeni ya zaka, na wengi hapa, wengine tuna madeni ya zaka, na inafika kiwango sasa unasema basi Mungu atajua itakavyokuwa, maana na yeye anaona hii shida nilionayo. Rafiki yangu, usifanye namna hiyo. Mungu ajaribiwi kwa namna hiyo. Habari gani mibaraka kwa anayerudisha na asiyerudisha? Testimony to Ministers ukurasa wa 60 nasema, wakati anapotamka mibaraka kwa wale wanaoleta zaka, hutangaza laana kwa wale wanaozuia. Hivi karibuni nimekuwa na nuru ya moja kwa moja kuwa Waadventista wa Sabato namna gani? Someni hapa, namna gani? Oh, hatuoni. Waadventista wa Sabato wengi wanamnyang'anya Mungu zaka na sadaka. Na ilifunuliwa kwangu dhahiri kwamba Malaki ameeleza jambo hili waziwazi. Ndio hiyo sasa kulimbikiza madeni hayo ya zaka na sadaka, unasema nitatoa, nitatoa, Mungu anaelewa shida niliyo nayo. Wewe ni mnyang'anyi, wewe ni jambazi, you are a robber, you are a muggler. Ni kunyang'anya huko. Sasa usiwe jambazi, usiwe mnyang'anyi. Na wengine wanaendelea kuomba, wanasema Mungu nisamehe. Ukiomba msamaha kwa zaka, rudisha. Sema Mungu atasamehe tu, ananijua shida nilionayo. Rudisha zaka ambayo umekula. Je, mtu asiyerudisha zaka au asiyerudisha kwa uaminifu ana sehemu gani katika ufalme wa Mungu? Katika Malaki 3 fungu la 8 na 9 nasema, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mnaniibia zaka na dhabihu. Dhabihu ni sadaka. Mnaniibia zaka na dhabihu, ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Kumbe tunapomwibia Mungu tunapata laana. Sasa unaweza ukajidanganya sema, mbona mimi na afya njema, mbona mimi mambo yangu yanaenda vizuri, kila kitu kinaenda vizuri, hiyo laana iko wapi? Ni kweli kuna wengine wanapata uzoefu wa laana, lakini ni laana kutoshirikiana na Mungu au kutokuwa mtiifu, ni laana. Na utaendelea hivyo, na utaendelea hivyo kukaidi maagizo ya Mungu, hatimaye kukosa ufalme wa Mungu. Kwa hiyo usiangalie tu katika mtazamo wa kimwili na kusema oh, mambo yangu yanaenda vizuri. Tena kama unaiba na mambo yako yanaenda vizuri, mshukuru Mungu, kwa sababu Mungu huyu yeye hana hasira ya haraka, na anafanya hivyo ili akufikishe mahali utambue kosa lako, utubu. Kwa hiyo sio sehemu ya wewe kuwa na kichwa kigumu na kusema mambo yangu yanaenda vizuri. La hasha, mambo yako hayaendi vizuri, yanaenda vibaya. Kwa hiyo hiyo ni rehema ya Mwenyezi Mungu ili akurudishe, anakurudisha, maana hapendi upotee. Habari gani? Mibaraka kwa yote kwa mtu anayerudisha zaka. Katika Malaki 3:10 mpaka 12 anasema, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha ulaa. Bwana anamwaga mibaraka kwa wale walio waaminifu. Anamwaga mibaraka. Inaweza ikawa ni mingi sana kama ya Bill Gates au Dangote. Inaweza ikawa hivyo. Inaweza ikawa ni mibaraka tu michache, lakini una amani na una furaha katika moyo wako. Mungu ana mibaraka mingi sana, mingi. Kwa hiyo tu usijilimiti katika mtazamo mfinyu, unasema mi Bwana hajanibariki, mbona siendeshi Vogue?
Mbona sina nyumba kubwa kama ya fulani? La hasha. Mibaraka ya Mungu ni mingi na haikomei hapo, inaenda zaidi ya hapo. Tuingie katika swala zima la sadaka. Ni nini maana ya sadaka hiari? Maana sadaka tunatoa kwa hiari, sio kwamba zaka tunalazimishwa, lakini sadaka tunaita sadaka ya hiari, free will offerings. Sadaka ni kile tunachotoa kwa Mungu kuashiria upendo na shukurani. Unaashiria upendo na shukurani. Zaka ni 10%. Sadaka ni kulingana na mibaraka ya Bwana na utolewa kwa kupanga kama vile Yesu alivyojitoa kwa kupanga. Zaka ni asilimia ngapi? 10. Lakini sadaka ni kulingana mibaraka ya Bwana na utolewa kwa kupanga. Sasa hebu tuwe makini hapa kidogo. Unajua wengine wanaposema mibaraka ya Bwana, kwa mfano wewe Bwana amekubariki, amekupatia mshahara wako shilingi 100,000, umepata, umetoa sadaka shilingi 10,000. Alafu baada ya hapo sasa ukaenda mjini, labda pengine kule Kariakoo, ukanunua sijui ni nguo, ukanunua sijui ni chakula, ukanunua sijui nini, vitu vingi. Alafu baadaye ukabakiza shilingi 100. Alafu unakuja kanisani, zaka unarudisha shilingi 10,000, alafu sadaka unaandika au unarudisha shilingi 100. Na unasema hii ni kulingana na baraka za Bwana. Kweli kweli ni kulingana na baraka za Bwana. Unamrudishia Mungu shilingi 100. Hiyo kweli ni kulingana na baraka za Bwana. Maana nimekuwa nikienda mahali nikiwauliza watu hivi sadaka ni nini? Watu wanachanganyikiwa kidogo, hawawezi kueleza vizuri. Anasema ni baraka ya ndio. Sasa ni mibaraka ya Bwana kurudisha shilingi 100. Ni mbaraka wa Bwana kweli. Bwana amekubariki hivyo, unamrudishia yeye shilingi 100. Bwana kutuacha gizani katika hili. Ni kweli ni baraka za Bwana. Sasa tunarudishaje? Hilo ndio swali la kujiuliza. Sasa tutaendelea kufafanua hili vizuri. Kwa lugha nyingine ya hii sadaka tunaita zaka ya pili, na zaka ya pili au sadaka. Katika kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati 14:22 mpaka 27 utaweza kuona kuna mafungu mengi, lakini nimechagua hili. Kumbukumbu la Torati 14:22 mpaka 23 29 anasema usiache kutoa zaka ya fungu la 10 katika maongeo yote ya mbegu zako yatokayo shamba mwaka kwa mwaka. 23 Nawe utakula mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapopachagua pakalishe jina lake, zaka za nafaka zako na divai yako na mafuta yako na wazaliwa wa kwanza wa makundi yako ya ng'ombe na ya kondoo, ili upate kujifunza kumcha Bwana Mungu wako daima. Na Mlawi kwa kuwa hana fungu wala urithi pamoja nawe, na mgeni na yatima na mjane aliyefiliwa na mumewe walio ndani ya malango yako, na waje wale na kushiba, ili kwamba Bwana Mungu wako akubariki katika kazi yote ya mkono wako. Sasa hiyo hapo ni fungu linalohusiana na zaka, zaka ya pili. Lakini katika hii zaka ya pili utashangaa anasema kwamba yeyote anaweza akaitumia. Lakini kuna ile zaka nyingine, ile ni ya Mlawi. Lakini hii hapa yoyote anaweza akaitumia. Ndio maana inaitwa zaka ya pili au sadaka. Zaka ya pili au sadaka, yeyote anaweza akatumia. Ndio maana umeona hapa Mlawi kwa kuwa mgeni, yatima na mjane aliyefiliwa na mumewe. Hii ni sadaka. Maana ile nyingine ni kwa ajili ya Mlawi. Sasa namna ya kurudisha sadaka, namna ya kurudisha sadaka.
Namna ya kurudisha. Sasa jambo la kwanza katika kurudisha sadaka, jambo la kwanza unatakiwa kwanza kutoa zaka. Unatakiwa kwanza kutoa zaka. Hesabu 18 fungu la 21 anaeleza, anasema kuhusiana na zaka, ile zaka ya kwanza ambayo ni kwa ajili ya Mlawi, na wana wa Lawi nimewapa zaka yote katika Israeli kwa urithi wao. Anaweza akasema na wachungaji nimewapa zaka yote katika Israeli kuwa urithi wao, badala ya huo utumishi wa utumikiao, maana ni huo utumishi wa hema ya kukutania. Kwa kuwa zaka ya wana wa Israeli waisogezayo kuwa sadaka ya kuinuliwa kwa Bwana nimewapa Walawi kuwa urithi wao. Kwa hiyo nimewaambia kwamba katika wana wa Israeli hawatakuwa na urithi wao wote. Kwa hiyo kabla hatujatoa sadaka, kumbuka kurudisha zaka. Ndiyo utaratibu huo, na hiyo imeelezwa vizuri katika Hesabu 18 fungu lile la 21. Alafu jambo la pili katika kurudisha sadaka, sadaka hii lazima iwe kamili, isiwe na kilema. Mambo ya Lawi 1:3. Kwa mfano, mtu ambaye anatoa zaka shilingi 10,000 alafu sadaka anarudisha shilingi 100, hiyo sadaka ni kilema, sio kamili. Wana wa Israeli waliambiwa hivi katika Mambo ya Lawi 1:3, atatoa ng'ombe mume mkamilifu, ataleta mlangoni pa hema ya kukutania ili akubaliwe mbele ya Bwana. Walitoa wanyama wakamilifu, sio wanyama wagonjwa. Hizo ndio ilikuwa sadaka zao. Walawi 4:3 anasema kama kuhani aliyetiwa mafuta akifanya dhambi, ndipo na atoe kwa ajili ya dhambi yake aliyoifanya ng'ombe mume mchanga mkamilifu kuwa ni sadaka ya dhambi, sio kupeleka sadaka kilema. Kwa hiyo mtu ambaye anatoa design ile ambayo nimeonyesha mfano, huyo anatoa sadaka kilema. Mambo ya Lawi 22:20 mpaka 23 anasema, lakini mnyama yote aliye na kilema usimtoe, kwa kuwa hatakubaliwa kwa ajili yenu. Na mtu yeyote atakayemtolea Bwana dhabihu katika sadaka za amani ili kuondoa nadhiri au sadaka ya moyo wa kupenda katika ng'ombe au katika kondoo, atakuwa mkamilifu. Ili neno mkamilifu linajirudia rudia, mkamilifu, apate kubaliwa pasiwe na kilema ndani yake chochote. Sasa jiulize, je, mimi natoa sadaka kamilifu au ninatoa sadaka kilema? Kilema. Leo nabii inasemaje kuhusiana na sadaka ya pili au zaka ya pili au sadaka? Leo nabii inasemaje? Ndio itatupatia mwanga kuhusiana na utoaji sadaka. Katika kile kitabu kinaitwa Patriarchs and Prophets ukurasa wa 530 anasema kuhimiza mkusanyo wa watu kwa ajili ya huduma za kidini, vile vile kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya masikini, zaka ya pili au sadaka ya maongeo yote ilihitajika. Kumbe hao wana wa Israeli walitoa sadaka au zaka ya pili. Kwa nini? Kwa ajili ya kuhimiza mkusanyo wa watu kwa ajili ya huduma za kidini. Promotion, yani kufanya zile huduma za ibada ziwe vizuri. Kwa hiyo hapa tunahitaji sadaka ili kwamba tuwe na mahali pazuri kama hapa tunapokuja kuabudu, zuria zuri kama hili, vitu vizuri mlivyokalia, PA system nzuri kama hii, kanisa limepigwa rangi vizuri kama hivi, feni zinafanya kazi vizuri hivi, taa, kulipia gharama za umeme na maji na kufanya shughuli zingine za uinjilisti. Tunahitajika kutoa sadaka iliyo kamili. Bwana asifiwe sana. Usipotoa sadaka hatuwezi kufanya hivyo. Sasa hii sadaka au zaka ya pili ingetumika kwa watu wote, Mwisraeli na asiye Mwisraeli. Kwa hiyo hii sadaka au zaka ya pili tunayotoa inabariki watu wote, na hata kama kuna watu wenye shida katika kanisa letu la Ushindi, Wanaweza wakabarikiwa na hii zaka ya pili au sadaka. Sasa hebu unifuate hapa. Katika kile kitabu cha Patriarchs and Prophets kilichoandikwa na Ellen White katika ukurasa wa 527 ana maneno mazuri haya kuhusiana na namna ambavyo hawa watu wa Mungu walitoa sadaka au zaka ya pili. Na ulinganishe na mfano yule mtu ambaye nimekuambia ametoa zaka shilingi 10,000, sadaka anarudisha shilingi 100. Anasema hivi: matoleo kwa ajili ya huduma za kidini na misaada yalifikia robo. Robo ni kama 25%. Jambo hili lingeonekana kuwa zito kwa watu wa Mungu na kuwafanya kuwa maskini, lakini kinyume chake hali ya uaminifu katika kufuata kanuni hizi ilikuwa ni sababu ya kustawi kwao. Haleluya! Hawa watu walitoa wakafika mpaka 25%. Huyu mtu ambaye anatoa zaka shilingi 10,000 alafu sadaka shilingi 100 yuko chini ya 25%. Huyo ni mwizi. Sasa ngoja niwapatie mfano. Kwa mfano, Mwisraeli amepata mshahara wake shilingi 500,000. Huyu Mwisraeli atatoa zaka yake shilingi 50,000. Alafu sadaka shilingi zingine ngapi? 50,000. Lakini hii sadaka tumeambiwa kwamba zaka yenyewe ni 10% ya shilingi 500,000. Kwa hiyo ndio hii hapa. Lakini sadaka ni shilingi 50,000 na kuendelea huku kama ambavyo nimesema hapa. Sadaka zaka shilingi 10%, sadaka plus plus. Kwa hiyo mgawanyo wake itakuwa hivi. Huyu Mwisraeli ambaye anaishi kipindi cha leo, maana ametoa sadaka yake, ameleta, ameweka kwenye bahasha, akatumbukiza humo ndani, na sasa mwazini anamgawanyia. Kuna hii inaitwa sadaka ya conference. Tunagawanya hii 50,000 hii hapa. Hii hapa inabariki watu wa Mungu walioko conference pale. Maana wale na wenyewe ni watumishi wa Mungu, wengine pale sio wachungaji. Lakini wana kuwepo kwao pale kuna wasaidia wachungaji waweze kufanya kazi. Lakini hapa tena itabariki vyombo vyetu vya redio. Hii shilingi 4,000 unaweza kuona kidogo, lakini 4,000, 4,100, 4,100 ni hela nyingi, au 4,000, 1,000 ni hela nyingi. Zitabariki vyombo vyetu vya mawasiliano, Hope Channel, Morning Star Radio na zingine mbalimbali, itabariki. Alafu hapa kuna budget ya kanisa 21,000 na michango mingine kwa kadi itakavyo. Ndio maana huku juu tunasema plus plus plus, yani sadaka unaendelea kutoa. Ukitoa kwa namna hii, hiyo ndiyo kulingana na mibaraka ya Bwana. Lakini ukitoa kama huyu mtu alivyotoa, we hapo ni mwizi wa sadaka. Hiyo sio kulingana mibaraka ya Bwana. Yaani Bwana amekubariki, umetoa shilingi 10,000 zaka, alafu sadaka au labda 1,000, 2,000, alafu au wengine shilingi 100. Hapana. Hiyo ndio itakayokuwa kwamba kile ambacho Biblia inasema wananibia zaka na dhabihu. Unamwibia dhabihu, sadaka Bwana. Kwa hiyo utoaji wetu unapaswa uwe wa namna hii katika kubariki kazi ya Mungu. Majukumu yako mengi kwa ajili ya kubariki kazi ya Mungu na tunapotoa sadaka. Jukumu mojawapo kudumisha ibada yenye utukufu kwa Bwana. Maana kama tutoe sadaka, wakati mwingine tunaweza kuwa na vipaza sauti ambao vifanyi kazi vizuri, vinakuwa kama vya kule mitaani. Kuna vipaza sauti kule mitaani vinatumika ambavyo sio vizuri. Sumu ya panya, mende, kunguni, sisimizi, mchwa, viroboto, sumu ya panya, dawa ya mba, fangasi, upele, mapunye na ya kuonja ipo. Vile vipaza sauti vile. Hapana, hatuwezi namna hiyo. Lakini mahubiri ya hadhara na upandaji wa makanisa, unapotoa sadaka yako Itasaidia upandaji wa kanisa. Na hapa tunaanza kazi kule Morogoro, inaitwa Malivundo kama sikosei, ya kwenda kuanzisha kazi ya Mungu huko. Tutatuma walei katika maeneo haya mapya. Tutajenga makanisa yenye hadhi. Tutasaidia vyombo vyetu vya mawasiliano vifanye kazi vizuri. Unapotoa sadaka yako inabariki kazi ya Mungu kuanzia ngazi ya chini ya kanisa mpaka ngazi ya juu kabisa ya kanisa. Sasa tunaenda haraka. Kanuni ya mpango ya utoaji wa ukarimu. Kitabu cha Mashauri juu ya Uwakili ukurasa wa 55 hutoa ufafanuzi wa mpango wa Mungu katika utoaji. Inasema jambo la kutoa likuacha kutegemea jinsi mtu anavyojisikia. Wengine wanasema najisikia kutoa hivi. La, Mungu ametoa ushauri, sio kulingana na kemiko zako. Maana ile hali ya kujisikia ni chemical hormone katika mwili wako. Hapana, wakati mwingine hizo chemical, hizo hormone zinakudanganya. Sasa tuangalie. Asema hatua ya kwanza katika mpango wa utoaji wa ukarimu endelevu ni kurudisha zaka. Ya kwanza katika utoaji wa mpango tunatakiwa kurudisha zaka. Hebu kila mmoja wetu aangalie mapato yake ambayo ni mibaraka kutoka kwa Mungu na kutenga kando zaka ikiwa ni fungu la pekee ambalo ni takatifu kwa Bwana. Fungu hili lisitumike kwa matumizi mengine isipokuwa kwa kulisha Walawi. Haleluya. Umepata mshahara wako, unatoa hapo. Unatoa. Hilo ni fungu la 10 unaliweka, ni la Bwana na linaenda kufanya kazi. Hata hiyo nyingine na yenyewe ni ya Bwana. Haya, baada ya kutenga kando zaka ya kwanza, ndipo zaka ya pili itengwe au sadaka kwa matumizi ya huduma za ibada na kusaidia wahitaji. Sasa ukisoma katika Patriarchs and the Prophets, kilichoandikwa na Ellen White, anasema kiwango kinacholingana zaka ya kwanza na kuzidi kilitengwa kwa ajili ya mikutano ya kidini na kusaidia wahitaji. Unaona wana wa Israeli walivyotoa. Walitoa kulingana na zaka na zaidi ya zaka. Ndivyo walivyotoa. Kwa hiyo zaka ya pili tunaweza kuita sadaka ya gharama za uendeshaji wa mikutano ya dini na kusaidia maskini. Kwa hiyo tunapotoa sadaka ndiyo inayobariki kanisa letu hapa, na tunaendelea vizuri na kanisa letu linapendeza. Ukitoa tu zaka yenyewe inaenda ngazi za juu za kanisa, haisaidii kanisa mahalia. Lakini unapotoa sadaka inaanzia kusaidia kanisa mahalia na ulimwengu mzima. Kwa hiyo unakuwa umebariki sio tu kanisa mahalia, lakini na pamoja na ulimwengu mzima. Ndio uzuri wa utoaji wa sadaka ya mpango. Swali linaulizwa, je, watu wa Mungu leo watoe chini ya viwango walivyotoa wana wa Israeli? Ukurasa wa 528 Patriarchs and Prophets. Inaulizwa swali, lakini jibu tunapata, Mungu anahitaji matoleo sio chini ya viwango walivyotoa wana wa Israeli toka kwa watu wake katika siku hizi za mwisho katika kafara na sadaka kuliko alivyotaka toka kwa taifa la Kiyahudi. Ninashukuru kwamba baadhi yetu mchungaji anaruhusiwa kuangalia matoleo. Baadhi yetu tunatoa katika utoaji wa mpango. Baadhi yetu tunatoa tu zaka. Baadhi yetu tunatoa tu sadaka. Ni ombi langu kwamba Bwana tusaidie tufuate mpango wa Mungu. Tufuate mpango wa Mungu. Maana tunahitaji zaka na sadaka kwa ajili ya kuendeleza mpango, kuendeleza kazi ya Mungu duniani. Unapokuwa unatoa chini ya hapo, inakuwa ni jambo ambalo halipendezi mbele za Mungu na ni jambo ambalo halifai. Kwa hiyo ni ombi langu kwamba Bwana atusaidie tufanye matengenezo katika hili. Anasema matoleo makubwa zaidi yanahitajika toka Israeli ya Mungu katika siku hizi za mwisho kuliko yaliyotakiwa toka Israeli ya zamani. Kuna kazi kubwa na muhimu inayotakiwa kutekelezwa kwa muda mfupi sana. Mungu hakupanga mfumo wa kutoa zaka utumike kama sheria miongoni mwa watu wake, lakini badala yake alipanga kuwa roho ya kujitoa kafara ipanuke na kuwa na kina kikubwa zaidi kwa ajili ya kufunga kazi katika ulimwengu huu. Anaposema sheria ni kama shuruti. Mungu hapendi utoaji wa zaka uwe shuruti. Shuruti. Kuna taasisi inayosema utii wa sheria bila nini? Bila shuruti. Isingepaswa utoaji wa zaka ujisikie kana kwamba unalazimishwa. Mungu anataka unapotoa zaka na sadaka, tena unatoa kwa furaha na amani, sio kama mtu amelazimishwa, umekula mgagani, ngoja nitoe ili mchungaji anione, asiwe ananitumia message za kunikumbusha. Unatoa kwa furaha. Bwana asifiwe sana. Unatoa kwa furaha. Hii ndio inaitwa systematic benevolence. Anasema utaratibu wa kutoa zaka ya kwanza na ya pili ambayo ni sadaka ilikusudiwa kumsaidia mwanadamu ukweli wa mafundisho makuu muhimu uzame akilini mwake kwamba Mungu ni chanzo cha kila mbaraka kwa viumbe vyake na kwamba ni wajibu wa kila mwanadamu kumshukuru Mungu kwa zawadi na yote mwanadamu anayopokea kutoka kwake. Huo ndio utoaji wa zaka na sadaka. Mungu anakusudia katika kutoa zaka na sadaka aendelee kutukumbusha kwamba mimi ndiye chanzo cha kila mbaraka. Lile shamba ulilo nalo, kazi ulio nayo, afya ulio nayo, gari nzuri ulio nayo, nyumba ulio nayo, akili ulio nayo, yani mimi ndiye chanzo cha mibaraka yote hii ambayo unapokea, mimi ndiye chanzo. Kwa hiyo Mungu anatukumbusha kupitia utoaji wa zaka na sadaka. Kwa hiyo kutii maagizo ya Mungu katika suala la utoaji huleta baraka. Baraka, mafanikio yalitegemea utii wao katika masuala ya utoaji. Hawa ni wana wa Israeli. Kwa hiyo tunapotoa tutambue kwamba Mungu anaendelea kutubariki zaidi. Kazi ya Injili inazidi kupanuka, na inavyozidi kupanuka inapaswa kudumishwa na kuendelezwa kuliko ilivyokuwa wakati wa zamani. Suala hili linafanya sheria zaka na sadaka iwe muhimu ili kuharakisha kazi zaidi kuliko wakati uliopita. Kuna watu wengine wanakuwa na juzi jamani, kila wakati tu tunatoa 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 tunatoa. Jamani, hiyo michango haishi. Kazi ya Mungu inaendelea kupanuka na tutaendelea kutoa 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 kwa sababu kazi ya Mungu inaendelea kuwa kubwa. Sasa sijui kama mtaona haya, lakini ngoja niendelee. Lakini basi hata kama muoni, wale ambao mko karibu mtaona. Hapa ni matoleo ya kanisa la Ushindi. Matoleo ya kanisa la Ushindi kwa mwaka 2021. Sorry, 2021, 2020. Nitakazia tu mambo machache. Tulikuwa na goli la shilingi milioni 142, milioni 142 kama sikosei, lakini tukafanya vizuri. Naposema ushindi ni ushindi na Masaki. Tukatoa milioni 305,436,624 sawa na asilimia 215, tukaenda zaidi ya milioni 163,436,624. Nilitegemea amina, watu wamenyamaza kimya. Wanadamu bwana, yani wanataka tu sema mambo ya mabaya mabaya, lakini mambo mazuri hawasemi amina. Sasa hii ni jambo jema sana. Bwana wabariki. Bwana wabariki sana. 215. Yani tukaenda zaidi. Haya mengine mnaweza mkaona, lakini na hapa sadaka ya kambi ilikuwa goli 12 milioni laki nane, tukatoa milioni 13,48,400, tukaenda asilimia 102. Bwana aweze kuwabariki katika hiyo. Mmefanya vizuri na muendelee hivyo hivyo.
Hapa ni utoaji mpaka ilikuwa mpaka Septemba hapa. Zaka mpaka Septemba watu walitoa 300, sadaka 952, wanatoa kwa mpango 521, sio mpango 335. Lakini inawezekana iliongezeka kwa sababu ilikuwa mwezi wa Septemba. Haya, matoleo ya mwaka 2021 kanisa la Ushindi, goli letu itakuwa shilingi 200,933,292 na senti 70. Hili ndilo litakuwa goli letu kwa mwaka huu wa 2021. 2021. Na sadaka ya conference unaweza ukaiona hapo, bajeti ya kanisa hapo, na sadaka ya makambi 13,116,483. Kwa hiyo hiyo ndio goli letu. Ni goli. Na unaweza ukauliza kwa nani anatuwekea magoli? Hiyo isikusumbue sana. Wewe fanya sehemu yako, toa kwa uaminifu kwa kadri Bwana anavyokubariki. Kadri Bwana anavyokubariki. Sasa kuna aina ya utoaji wa watu. Naweza nikamalizia na hii aina ya utoaji. Unajua watu wako mbalimbali wanaotoa. Kuna aina ya kwanza, utoaji baada ya kupigwa na nyundo. Mtoaji hutoa baada ya vitisho mbalimbali. Usipotoa zaka, chuma ulete takufuata. Utalaaniwa. Pesa itaingia katika mifuko iliyotoboka. Ndio sasa unaanza kutoa, maana umeshapewa vitisho. Huyo ni mtoaji wa namna ya kwanza. Sasa wewe ni mtoaji wa namna. Utoaji wa pili, utoaji kama wa kukamua sega la asali. Mtoaji hutoa baada ya kusimuliwa na kuhamasishwa. Utoaji kama sega la asali, linadondoshwa asali kila wakati, ni utoaji. Okay, niishia ya pili, kwamba paka amechochewa, amebembelezwa, amepambwa pambwa, sasa ndio anaanza kutoa, maana anakamuliwa kama sega la asali, anakamuliwa paka abembelezwe. Unajua we ni mtu muhimu sana, bila wewe kanisa la Ushindi haliendelei. Unajua, anapambwa pambwa. Huyo ni mtoaji wa sega la nini? La asali. Yule wa kwanza yeye anagongwa nyundo. Wa pili yeye anakamuliwa kama sega la asali. Lakini kuna mtoaji wa aina ya tatu. Yeye ni anatoa kama sega la asali, yani linadondoka asali lenyewe, halikamuliwi, linadondoka nini? Akishasikia na akielewa mafundisho ya namna hii, anasema Bwana nisaidie niwe mtoaji mwaminifu. Hahitaji kutishiwa tishiwa au kukamuliwa kamuliwa sana. Ni ombi langu Bwana atusaidie tuwe aina ya tatu ya utoaji, utoaji wa sega la asali. Sio utoaji wa kupigwa nyundo, sio utoaji wa kukamuliwa kama sega la asali, lakini ni ule utoaji ambao unadondoka, yani ni kama lile sega la asali linadondoka asali lenyewe. Kwa nini tufanye hivyo? Ni kwa sababu katika Korinto ya pili 5:14 nasema, kwa maana upendo wa Kristo unanibidisha. Upendo wa Kristo ndio unakubidisha. Unaona jinsi ambavyo Yesu alikufa kwa ajili yako. Unaona jinsi ambavyo Yesu anakupenda, amekupatia uzima wa milele. Na unasema Yesu, kwa sababu ya namna ambavyo unanipenda hivi, ninakutolea wewe. Sio kwamba ninanunua wokovu, tunapotoa hatununui wokovu, lakini ni kwa sababu tayari Bwana alishatufia akatupenda. Tunapotoa ni kuonyesha shukurani kwa Mungu wetu kwa namna alivyotubariki na anavyotupenda. Bwana asifiwe sana. Ndipo ambapo ninakumbuka maneno ya mchungaji na mshairi huyu ambaye anaitwa Mchungaji Christopher Mwashinga.
Akaandika maneno haya akasema, hebu utege sikio nikwambie yangu siri, nikwimbie na pambio au beti za shairi, ili ukipiga mbio ufurahi kusafiri, ni upendo wake Kristo unibidishao mimi. Ukiona nacheka katikati ya tufani, imani nimeiweka kwa Yesu msalabani, moyoni nimetosheka kuwa naye maishani, ni upendo wake Kristo unibidishao mimi. Ukiona napanda milima bila huzuni, mbegu njema kuzipanda zenye nuru ya mbinguni, na kukipiga kinanda nyimbo tamu za Zayuni, ni upendo wake Kristo unibidishao mimi. Nipandapo milimani na kufika kileleni, nitembeapo shambani kote kote mabondeni, kila siku kwa imani kupanda mbegu kondeni, ni upendo wake Kristo unibidishao mimi. Ninyeshewapo na mvua, watu ninapowavua, mawimbi yakinipiga yakitaka kuniua, na kuzamisha mashua na samaki niliyowavua, ni upendo wake Kristo unibidishao mimi. Jasho linaponitoka niwapo kwake shambani, chini linapodondoka kama maji mchangani, kumsifu sitachoka, Yesu kwangu ni rubani, ni upendo wake Kristo unibidishao mimi. Daima nitamfuata, hilo nilisha saini, tamaa sitoitaka, kupenda mambo laini, ni bora kupiga kwata kuliko kuwa gaidi, ni upendo wake Kristo unibidishao mimi. Hivyo mbele nitasonga, neno lake ndiyo taa, hodi kwake nitagonga, hawezi kunikataa, japo mambo yanisonga, uso wangu unang'aa, ni upendo wake Kristo unibidishao mimi. Bwana asifiwe sana. Ni ombi langu katika mchana huu wa leo, upendo wa Yesu uweze kutubidisha. Wangapi ambao wanasema, oh Mungu nisaidie niweze kutolea wewe kwa uaminifu zaka na sadaka, kwa sababu ni upendo wako unaonibidisha. Kama ni nia yako hiyo, kama ni haja yako hiyo, unaweza ukasimama. Kama unasema, oh Yesu nisaidie niweze kutolea wewe kwa uaminifu wote, kwa sababu ni upendo wako unaonibidisha. Ni upendo wako unaonibidisha. Bwana asifiwe sana. Usisimame tu kwa sababu fulani amesimama. Kama ujisikii basi unaweza kukaa, lakini kama ni upendo unaokubidisha na unamwomba Bwana akusaidie, basi unaweza ukasimama. Tuweze kuomba. Baba yetu wa mbinguni, asante sana kwa sababu unatupenda. Tunashukuru kwa kutukumbusha wajibu wetu katika mchana wa leo kuwa waaminifu. Si kwamba we Mungu ni masikini, lakini unachotaka ni kushirikiana na sisi katika kufanikisha mpango wa wokovu wa kumwokoa mwanadamu. Ungeweza kufanya kazi yako isonge mbele, lakini unaposhirikiana mwanadamu, mwanadamu akitoa kile ambacho umembariki, ndipo ambapo naye anapata furaha kushirikiana na wewe na kufanya kazi yako ifanikiwe. Tusaidie tunapoanza mwaka huu, tuweze kuwa waaminifu katika zaka na sadaka. Wengine inawezekana tumeshindwa kuwa waaminifu, tusamehe. Maana kwa kuendelea kutokuwa waaminifu tunaendelea kukata mawasiliano na wewe na hatimaye hata kukosa uzima wa milele. Tusaidie kuanzia sasa na kuendelea katika mwaka huu tuwe waaminifu wa zaka na sadaka, na tunaamini kwamba utatuwezesha, maana ni upendo wako unaotubidisha. Asante Mungu wetu, ndilo ombi langu katika jina la Yesu Bwana yetu, amen.